Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii. Yo, what do you know, kuna issue ambayo of course imekuwa ni gumzo kwa kiasi chake, lakini pia imezidi ku blow up kila siku, ni kutokana na kwamba inamhusu huyu celebrity ambaye amekuwa ni moja kati ya icon wakubwa sana kutoka hapa 255, na of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakirise up kila siku kutokana na kwamba since ameanza kufanya music mpaka right now amekuwa akitoa hits kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course jina lake lina deserve kitu ambacho yuko nacho, naweza nikasema jina lake lina deserve vile ambavyo alivyo right now. So kuna jambo ambalo limeweza ku blow up sana, na hili likiweza kuhusisha pondo ambalo ameweza kulituma direct, na hii inaonekana dhahiri shahiri kwamba lilikuwa lina dedicate kwa mpenzi wake wa zamani, naweza nikamuita kama ni mzazi mwenza, ambaye huyu anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye of course yuko kipande cha South Africa, na kipindi cha nyuma bwana alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na akaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambaye anaitwa Tiffah na Nillan, lakini at the end of the day bwana ikaonekana Diamond Platnumz ameanza kuona kama vile kuna mizinguo mingi sana ambayo Zari the Boss Lady anaifanya. Mwisho wa siku wakaweza kuachana, lakini hawakuweza kuachana kwa vurugu ile na vitu kaa hizo, waliachana kwa amani, na mwisho wa siku Diamond Platnumz akabaki hapa 255 na Zari the Boss Lady akapandisha zake kipande cha South Africa kwa Madiba kule ambako huko ndiko ambako naweza nikasema territory zake zipo na harakati zake nyingi amekuwa akizifanyia huko. So baada ya hilo bwana, kuna gumzo kubwa ambayo imeweza kutokea kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo Zari the Boss Lady huwa mara nyingi hakubali kuweza kufanyiwa au havipendi kuweza kufanyiwa, kwa sababu kila mtu bwana yupo na hiyo tabia kwamba kuna baadhi ya behaviors ambazo huwa hapendi kuweza kufanyiwa, aidha kuna mtu mwingine hapendi sana kuweza kusema ile weakness ambayo yuko nayo na vitu kama hizo. So hata kwa Zari the Boss Lady bwana, kuna kitu ambacho so many times amekuwa akihate na kuchukia kwa kiasi kikubwa sana pindi ambapo mtu anakuwa anazungumzia, na hili ni imelenga katika swala lake la kimahusiano. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anamtupia sana dongo Zari the Boss Lady, especially kwenye masuala haya ya kimahusiano. Kumbuka Zari the Boss Lady mara ya kwanza alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Ivan ambaye of course alifariki, ni marehemu this time around, na of course alikuwa ni chachu kubwa ya maendeleo makubwa ambayo Zari the Boss Lady yuko nayo right now. Na baada ya hapo tukamwona ameweza kudate na Diamond Platnumz, na hapo tukaona moves zinazidi kuendelea, na Diamond Platnumz alionekana kwamba ni mdogo sana kwa Zari the Boss Lady kwa sababu age ya Zari the Boss Lady right now ni miaka 45, ila kwa Diamond Platnumz ni miaka 35. So unaona dhahiri shahiri kwamba kuna distance ambayo ni kubwa sana, ambayo hii pia huenda ikawa ni reason ambayo aliweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kuquit na kuweza kuona kama vile anachukuliwa kama labda analelewa na Zari the Boss Lady na vitu kaa hizo. So baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz bwana, akaweza kukaa kipindi kirefu sana hajakuwa na mtu, ameweza kumpata pia kijana mwenzake ambaye yeye anaweza kusema ni kijana mwenzake ambaye of course mpenzi aliye naye anaitwa Shakib, ambaye of course bado ni mdogo kumzidi Zari the Boss Lady kwa sababu Shakib ana miaka kama 27 right now na Zari the Boss Lady ana miaka kama 45, so bado kuna distance. So formula ni kama ile ile ambayo ameweza kuitumia kwa Diamond Platnumz kwamba yeye bwana anakuwa na umri mkubwa, kijana wake ambao mpenzi wake anakuwa na umri mdogo, kitu ambacho of course kimekuwa kikizua gumzo sana so many times, na pia kimekuwa kikimuumiza sana pia Zari the Boss Lady pindi ambapo anakuwa anahusishwa na vitu hivi kwenye masuala ya kimahusiano yake. So amekuwa akiona kwamba so many times comments zinakuwa nyingi na vitu kaa hizo, na hii imekuwa ni kama weakness yake. Kila mtu ambaye anataka kuweza kumwattack Zari the Boss Lady basi anatumia mwanya huo kuweza kumwattack. Na kwa Diamond Platnumz bwana ameweza kutuma ujumbe ambao of course umeweza kumdedicate Zari the Boss Lady katika namna hiyo, akidai kwamba Zari the Boss Lady ni mshangazi wa Shakib. Kumbuka kwamba neno mshangazi bwana kwa mjini ni wale wa mama ambao of course wana uwezo wa kifedha, lakini pia wako vizuri na wanatafuta vijana ambao naweza nikasema wale ambao walikuwa ni jobless na kuweza kuwatumia kimapenzi kwa kuwalipa pesa na kuwafanya pia wanakuwa wanaishi luxury life, yani zile sifa za mwanaume za kuwa mwanaume ni mtafutaji, kupambana kwenye harakati na vitu kaa hizo anakuwa hana. Yeye anakuwa ni mtu ambaye anakaa ghetto au nyumbani bwana ni kupeleka moto na vitu kaa hizo. So hiyo ni kitu ambayo of course kwa Zari imeweza kumuumiza sana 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 kwa kuweza kuitwa kwamba yeye ni mshangazi wa Shakib. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So hii imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana na of course imeweza ku rise up attention kwa watu wengi sana. Kumbuka kwamba hawa ni icon wakubwa na wamekuwa wakifuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. So pondo lolote ambalo linakuwa linatumwa direct, watu wanaweza ku connect dot na wakajua ni nini ambacho walikuwa wanamaanisha. So Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, kwenye story pale ameweza kuweka dedication ya huu ujumbe kwa bwana kuna mtu ambaye alishawahi kudate naye ambaye of course huyu amekuwa ni mshangazi wa kijana ambaye anaitwa Shakibu. So direct tukiangalia kwa maneno hayo, dhahiri shairi huyu ni Zari the Boss Lady ambaye of course ni amemzidi kweli umri Shakibu, na haswa kwenye engo ya kimapenzi watu wengi wameanza kuangalia kama vile Shakibu ameenda kufata pesa nini ambazo yuko nazo Zari the Boss Lady, lakini pia uwezo wake ule wa kifedha ndio ambao unampa kiburi zaidi Zari the Boss Lady kuweza kuona kwamba vijana wengi ambao hawana pesa kumzidi yeye anaweza akawatumikisha na kuweza kuwatumia pia kwenye masuala ya kimapenzi, kitu ambacho of course kimekuwa ni gumzo sana, lakini pia kimeweza kuwa kikimuumiza sana Zari the Boss Lady kwa sababu ni moja kati ya weakness ambayo huwa hapendi kuweza kuongelewa. That's why mtu yoyote anakuwa na attack katika engo hiyo, basi inakuwa ni gumzo sana. So kwa Zari the Boss Lady, kumbuka kwamba na yeye ni moja kati ya watu ambao huwa hawakai na kitu na of course huwa anauwasha moto. So leo bwana, wakati yuko zake kwenye gym session, akaamua kuweza kuujibu huu ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuutuma kwa kuweza kumdedicatea bwana kitu ambacho ye mwenyewe ameweza kumchana sana kwa upande wa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye hadeserve hata kidogo kuweza kudate na Diamond Platnumz kwa sababu hana vigezo vya muonekano, lakini pia hana vigezo vya kusema kwamba anaweza kumshinda hata mwenyewe Zari the Boss Lady kifedha, kimuonekano na vitu kama hizo. So kudate na Zuchu ni kama vile bwana anamfanyia msaada Zuchu au vile kama anampa ni part time vile, lakini hana malengo naye na vitu kama hizo. So ni maneno ambayo of course yamemwattack Diamond Platnumz na kuweza kumwattack Zuchu, ambayo Zari the Boss Lady ameweza kufunguka na direct ameonekana dhahiri shairi kwamba yamekuwa ni harsh sana kwa Zuchu na kuweza kuibua hisia kali. Kumbuka Zuchu yupo kwa Diamond Platnumz kuhakikisha anatimiza malengo yake binafsi ya kuhakikisha anakuwa ni mke bora zaidi kwa Diamond Platnumz na kumpa comfort. That's why bwana, kuna moja kati ya video ambayo Diamond Platnumz kabla hajaweza kushoot scene ya Komasava ambayo alikuwa amevaa suti na vitu kama hizo bwana, aliweza kuwa anadesigniwa pale na Zuchu alikuwepo, na akaambiwa bwana, kabla ya kuwa mpenzi wangu ulikuwa unaniheshimu sana kama bosi wako, lakini right now kwa sababu wewe umekuwa ni mpenzi wangu, basi kila kitu unakifanya unaona kama vile unaniweza. Lakini akaweza kumuita mke wake pale kwamba ni mke wake na vitu kama hizo. So hizo zina dedicate kwamba wameshafika katika level ya kimapenzi ambayo ni kubwa, na tu expect kwamba kuna ndoa ambayo inaweza kawepo ikaja kufanyika. Lakini kwa Zari the Boss Lady haamini katika hicho kitu, kwa sababu anaamini asili ya Diamond Platnumz iko wapi. Naamini kwamba Diamond Platnumz atakuwa amebadilika ghafla na Zuchu ndo amekuwa reason na kuweza kumbadilisha kiasi hicho kuweza kufikiria kwamba anahitaji kuweza kuoa na vitu kama hizo. So haya ni maneno ambayo yameweza kuwa ni yamemuhit kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz na Zuchu pamoja, kwa sababu wao ndio wahusika wakubwa wa hii issue. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.